Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wana taifa la Mungu, karibuni kwa tafakari la neno la Mungu. Tunaongozwa na masomo ya juma la 11 la mwaka wa kawaida B wa Kanisa. Ulishawahi kujiuliza nini maana ya ufalme wa Mungu? Ni maneno ambayo tunayasikia mara kwa mara, tunayasoma kwenye Biblia, lakini mtu angekuuliza sasa hivi nini maana ya ufalme wa Mungu, ungemjibuje? Ni kitu gani kinakuja kichwani mwako unaposikia maneno haya, ufalme wa Mungu ni kitu cha namna hii, ufalme wa Mungu Yesu alisema ni ufananishe na nini? Unapata picha gani? Tutatafakari juu ya hilo kwenye somo la Injili. Sasa tusikilize kwa muda huu masomo yanayotuongoza katika tafakari ya leo.
Somo la kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 17 aya ya 22 hadi aya ya 24. Bwana Mungu asema hivi: Mimi nami nitakitwaa kilele kirefu cha mwerezi na kukipandikiza mahali, na katika vitawi vyake vilivyo juu nitatwaa kitawi kimoja kilicho chororo, nami nitakipanda juu ya mlima mrefu ulioinuka sana, juu ya mlima wa mahali palipoinuka pa Israeli nitakipanda. Nacho kitatoa matawi na kuzaa matunda, nao utakuwa mwerezi mzuri. Na chini yake watakaa ndege wa kila namna ya mbawa, katika uvuli wa matawi yake watakaa. Na miti yote ya mashamba itajua ya kuwa mimi Bwana nimeushusha chini mti mrefu na kuuinua mti mfupi, na kuukausha mti mbichi na kuustawisha mti mkavu. Mimi Bwana nimenena, nami nimelitenda jambo hili. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: ni neno jema kumshukuru Bwana. Ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, e uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Ni neno jema kumshukuru Bwana. Kiitikio. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watasitawi katika nyua za Mungu wetu. Ni neno jema kumshukuru Bwana. Kiitikio. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu. Ni neno jema kumshukuru Bwana. Kiitikio.
Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, sura ya 5 aya ya 6 hadi ya 10. Siku zote tuna moyo mkuu, tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana. Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Lakini tuna moyo mkuu, nasi tunaona ni afadhali kutokuwamo katika mwili na kukaa pamoja na Bwana. Kwa hiyo Tena ikiwa tupo hapa au ikiwa hatupo hapa, twajitahidi kumpendeza yeye. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya. Neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Bwana, maneno yako ni roho, tena ni uzima. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya.
Somo la Injili linatoka Injili ya Marko sura ya 4 aya ya 26 mpaka 34. Yesu alisema, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda yakiiva, mara aupeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Akasema, tulinganishe na nini ufalme wa Mungu? Au tutie katika mfano gani? Ni kama punje ya haradali ambayo ipandwapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini kisha kupandwa hukua, ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake. Kwa mfano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake kwa kadiri walivyoweza kulisikia, wala pasipo mfano hakusema nao. Lakini akawaeleza wanafunzi wake mwenyewe mambo yote kwa faragha. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Tafakari yangu leo nitalenga tu somo la Injili tulilosikia sasa hivi. Pitia, umesikia somo la kwanza na somo la pili, ni kuombe ufanye tafakari binafsi. Tuanze na swali nililoanza nalo, ufalme wa Mungu maana yake nini? Kwangu mimi ningeweza kusema ufalme wa Mungu ni hali ya maisha ambayo wanadamu wanaweza wakawa wanaishi mahali fulani ambapo unaweza ukaona na kuonja kwamba Mungu yupo katika jamii hiyo ya watu au katika familia hiyo. Nikiwa na maana ufalme wa Mungu kama uko mahala, watu watapendana, watu hawatanyanyasana, watu watajaliana, mmoja kumjali mwenzake, Kutakuwa na amani, kutakuwa na furaha. Pamoja na kwamba kunaweza sawa kukawa na changamoto za hapa na pale, lakini huo kwangu ndio ufalme wa Mungu. Sasa Yesu aliweza kutumia mifano mbalimbali kueleza kitu hiki. Lakini niseme katika ujumla wa mafundisho ya Yesu, Yesu alikuwa ni mwalimu kabisa mkuu kuliko walimu wote. Yesu alipenda kutumia mifano katika kufundisha kwake watu aliokuwa anakutana nao, na ni kwa sababu katika kufundisha unapotumia mifano iliyo halisi, watu wanaelewa zaidi, na mifano hiyo inawafanya watafakari. Nilikuwa nasoma jarida moja la Kimarekani juzi hapa, linasema kwa mfano, kama ninavyoongea hivi, ungelikuwa unasikia sauti yangu tu, pengine ungelisahau haraka ninayoyasema, lakini kwa vile unaniona inakuwa rahisi kukumbuka. Lakini kitu kingine, ningelikuwa na, kama ninavyoongelea ufalme wa Mungu huu, nikatoa picha labda ya kitu fulani, au naelezea juu ya wanyama, nikatoa picha ya mnyama ng'ombe, mbuzi, hiyo inabaki kwenye akili ya mtu kuliko maneno ambayo yanasema tu unaelezea hivi. Na wanasema pia unapotoa kama mfano unaogusa kwamba huwa kuna kitu kwenye neurons kichwani, wanaita neural coupling, yani mtu unayemwelezea kitu hicho unayemsimulia na huo unayekitoa ni kama mara moja mnatengeneza jozi, kama ubongo wenu unaunganika moja kwa moja. Kwa ndio maana Yesu alipotoa mifano hii iliyowagusa maisha ya kila siku ya kilimo, mfano mpanzi au chembe ya haradali, watu walifahamu haraka sana na walimsikiza moja kwa moja. Hiyo ndio wanasema neural coupling au hadithi ambazo zinasimua mtu anakusikiliza zaidi. Kama ambavyo ningeliweza kuongelea uchawi, kila mtu atastuka na atanisikiliza vizuri sana. Sasa turudi kwenye neno la Mungu. Kwanza, hii chembe ya haradali, nilipojaribu kufanya utafiti wangu, si kwamba ni mbegu ambayo ni nzuri kwa taarifa yako. Hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kwenye shamba lake kule Israeli akapanda haradali. Haradali kwanza ni chembe ndogo, ndiyo inaota inakuwa kama kichaka fulani kama meta 10, lakini wanasema ikishaingia shambani mwako ni vigumu kuitoa, na wala hakuna mtu anayepanda haradali au mti wa mharadali aje avune au aule, hapana. Kwa ni mbegu mbaya, kutoka ni vigumu sana. Kumbe si mti ambao unahitajika. Na ndiyo maana ungeweza kujiuliza kwa nini Yesu alinganisha ufalme wa Mungu na mti kama huu. Lakini hapa Yesu aliweka kama kamtego fulani, au aliweza kubadilisha kitu fulani, au kwa Kiingereza tuseme alifanya twist, kusudi anachokieleza mtu atafakari na apate maana. Sasa ukiangalia kwenye Agano la Kale, manabii kwa mfano Ezekiel sura ya 13 hata sura ya 17, au kitabu cha nabii Danieli sura ya 2 na sura ya 4, walitumia miti kuelezea mambo fulani fulani. Ndio maana kwa mfano ukiona kwa mfano Danieli anasema kwamba kuna ufalme ambao ni kama mti mdogo, Danieli sura ya 2, ambao unakuwa bado unakuwa mti mkubwa, akitaka kumaanisha ufalme ule wa Wayahudi au taifa la Israeli. Umeanza kidogo kama mti mdogo, lakini unakuwa. Au kwa mfano ile unasema kwenye Biblia unasikia mwerezi wa Lebanoni ni mti mkubwa na unaonekana vizuri, hata mahekalu yalikuwa yanajengwa kwa kutumia mbao za mierezi. Kwa mtu angetaka kueleza kitu kizuri angesema, oh, ufalme huu ni kama mti wa Lebanoni. Lakini unaona Yesu anasema ufalme wa Mungu ni sawa na mti wa mharadali ambao ni kama kichaka tu kirefu kinafikia mita 10, lakini mwerezi unafika karibia mita hata futi hata 100 na kitu, mrefu sana. Sasa kumbe kutumia hiyo lugha watu waliokuwa na waelezea wa karne ya kwanza waliweza kutambua kwamba mharadali tunaufahamu, ulikuwa kwenye mashamba yao. Lakini unaona alivyoeleza kitu ambacho pengine ni kama akitambuliki kidogo na hakuna mtu anayekipanda, lakini anakilinganisha na ufalme wa Mungu. Sasa ujumbe wake Yesu maana yake nini? Upi? Au alitaka kueleza nini? Ni kwamba utawala wa Mungu Au ufalme wa Mungu niliyoeleza maana yake unaanza kama kitu kidogo, kama chembe ya haradali, lakini unakuwa na kuongezeka kwa namna ambayo ni fumbo na huwezi kutegemea wewe. Mti huo wa mharadali ni chembe ndogo, unakuwa kama kichaka, na watu kimsingi hawakitaki pengine kichaka hicho kama nilivyoeleza. Sasa maana yake ufalme wa Mungu hatujui unavyokuwa wakati mwingine, na ndio maana ni sawa na ile mbegu iliyopandwa, mtu anaipanda usiku inakuwa yenyewe hata bila kumwagiliwa. Lakini vile vile ufalme wa Mungu unaanza mdogo, unaweza ukakuwa kwa namna ambayo huitambui. Nitatoa mifano hapa na kama tujiwe iwe ni kwa kiasi gani tunaweza tukajitafakari katika maisha yetu. Tuchukulie mfano, Yesu alianza na utume wake miaka zaidi ya 2000 iliyopita na mitume 12 ambao walikuwepo wavuvi akina Petro, watoza ushuru akina Mathayo, watu 12 tu. Lakini sasa hivi ukiangalia dunia nzima, kadiri ya takwimu za mwaka 2018, Wakatoliki duniani walikuwa takriban bilioni 1.32. Unaona ulivyokuwa. Nani alitegemea kupitia watu 12? Sasa hivi Wakatoliki wa watu bilioni 1.32. Na hapo nimeongelea Wakatoliki, ukiunganisha Wakristo wengine maana yake ni kitu kikubwa. Kwa naona ongezeko linakuwepo, lakini hakuna mtu ambaye alitegemea. Huo ni mfano wa kwanza. Lakini mfano wa pili, watu wengi mnafahamu watawa wa upendo wa Mama Teresa. Mama Teresa alianzisha yeye mtu huyo mmoja, akaita watawa wachache miaka sasa zaidi ya 50 iliyopita, lakini sasa hivi wamesambaa dunia nzima karibia ni 3000 na uchafu na zaidi. Na pamoja na hiyo wanafanya mambo ambayo mtu usingeweza kutegemea kwamba mtu mmoja, mtawa mmoja, Mama Teresa angeweza kufanya. Wanahudumia wazee, yatima, watu wanaokaribia kufa. Huo ndio ufalme wa Mungu, unakuwa kwa namna ambayo huitambui. Lakini kuna mfano mwingine ambao umenigusa, ambao nimeupata juzi hapa. Watu wanaofahamu Tabora, tunasikiliza habari hizi kutoka sehemu mbalimbali za dunia, lakini mimi natoka jimbo kuu la Tabora, nilienda parokia moja ya Sikonge, lakini na vigango takribani 10 ambavyo vimetenganishwa na parokia ilipo na hifadhi ya taifa takribani kilomita 180. Waamini wako mbali, mapadre wanahudumia. Nilienda kukagua mara tutakapojenga parokia, wamejenga kanisa zuri kule, waamini wanajitoa na kadhalika. Lakini kilichonigusa wakati nakaribia kuondoka juzi kwenye kigango fulani, makatekista wakawa wanawafundisha watoto wa komunio. Nilipozunguka nyuma ya kigango hivi naangalia mazingira kabla ya kupanda gari, nikamkuta kijana mmoja darasa la 6, jina lake anaitwa Jackie Karume, amekaa chini ya mti amejinamia. Nikamuuliza, wewe ni nani? Akasema mimi nafuata mafundisho hapa kwenye kanisa ndani, lakini katekista amenifukuza, amesema nikae nje. Nikamuita katekista. Katekista nilipomuuliza akasema huyu Jackie Karume wazazi wake wote ni Moravian. Kwa hiyo nimeamua nimfukuze kutoka kwenye mafundisho mpaka nitakapokuwa nimepata idhini kutoka kwa wazazi. Nikamweleza paroko, paroko akamwambia katekista, mwambie Jack aingie ndani. Kimsingi paroko na mimi tukamuita yule Jack, na paroko yule alimweleza maneno mazuri. Akamwambia hivi, we Jack usihofu, nitakupa komunio, hata kipaimara askofu atakupa, na we baadaye utakuwa hata askofu na utakuwa hata mapadri kama sisi. Unaona tunavyopendeza. Yule kijana alikuwa analia, akaanza kutabasamu, akaendelea na mafundisho. Ilinigusa. Kwanza Jack kuwa Moravian, baba yake na mama yake ni Moravian, ila yeye ameguswa akaja kufuata mafundisho ya kuwa Mkatoliki. Namba 1. Tunajua Jack atakuwa nani baadaye. Jack anaweza kuwa mtakatifu baadaye. Lakini paroko kumpa moyo, lakini alimaanisha alichokisema kwamba baadaye utakuwa mapadre kama sisi, utakuwa hata askofu. Nani anajua Jackie Karume atakuwa nani baadaye? Sasa Jackie moyoni mwake kuna chembe ndogo kama ya mtama au lezi au ya haradali imeanza kupandwa, iko inakuwa. Hatujui baadaye utakuwa mti mkubwa kiasi gani. Lakini nimalizie kitu hiki tena nikuwakumbushe. Tumeambiwa Yesu anasema ule mti wa mharadali ndege walikuja wanafanya viota mle.
Kadiri ya Agano la Kale, mti ulimaanisha taifa la Israeli na ndege watu wa mataifa. Na kweli ufalme wa Mungu uliopandwa duniani hapa na Yesu takriban miaka 2000 iliyopita, sasa hivi una Wakristo wengi. Taifa la Israeli sasa limeisha mezwa kwa namna fulani, watu wa mataifa ndio sisi, mataifa yote ya ulimwengu utakuta Wakristo hao ndio wako kwenye matawi ya mti wa Israeli, kwa lugha ya picha. Kwa hiyo tumalizie kwa kusema hivi, tujiulize, wewe umepanda mti gani? Katika mti ulioupanda kuna ndege wanakuja kutafuta labda matunda na kukaa mle. Umepanda matunda gani? Matunda yako ni ya upendo yanayowavutia watu? Je, wewe unawakaribisha watu wengine wajisikie ufalme wa Mungu kwenye nyumba yako, katika mji wako, katika familia yako? Kuna ufalme wa Mungu, kuna amani, kuna upendo. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya kuwa miongoni mwa watu wa ufalme wake, miongoni mwa watu wa utawala wake, na tujitahidi tuzidi ule ufalme wa Mungu kuukuza, na sisi tupande miti ya mapendo, tutoe machungwa, miti mbalimbali, mapapai matamu ya kuwavutia watu, na mataifa mbalimbali waje wakae kwenye matawi ya kile tulichokipanda. Tunachokipanda tukimwagilie vizuri, matunda yawe mazuri na matamu, na ufalme wa Mungu uzidi kuendelea. Nikutakie neema na baraka, na Mungu akubariki katika yale yote mema unayofanya katika kufanya ufalme wa Mungu uzidi kukua. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.